Nao wanaingia na hawa wako na pikipiki zao. Wadudu hawa wamegawanyika katika makundi tofauti, wengine ni madereva wa bodaboda, wengine wanafanya shughuli mbalimbali, na hawa ni wadudu wasioumiza. Sasa wanaingia uwanjani, wanapita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watalii wanahitaji usafiri wa bodaboda, utalii wa ndani unahitaji kutangazwa na bodaboda, utalii wa ndani unahitaji kutangazwa na Watanzania wote, wakiwemo vijana kwenye makundi mbalimbali. Na kazi hii imeanza kufanyika hapa mkoani Arusha, ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tayari amekaa na makundi haya na amewaelekeza, wamekubaliana. Hawa ni wadudu wasioumiza, lakini wanafanya kazi muhimu ya kuendeleza taifa letu katika nyanja mbalimbali. Wamejiajiri katika eneo la bodaboda, wanajitafutia kipato kwa njia halali, wanasaidia kutangaza utalii, wanamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako hawa ni wadudu ambao wapo katika sekta ya usafirishaji upande wa boda boda. Hawa ni wadudu wasioumiza, ni wanachukua abiria kwa bei nafuu kabisa, lakini vile vile wanatuwaisha katika sehemu mbalimbali. Sisi wafanyakazi sio wote tuna vyombo vya usafiri, lakini hawa wadudu wanaojihusisha na bodaboda wanatufikisha kazini mapema sana ili tuendelee kujenga taifa letu kwa wakati. Asante sana bodaboda, asante wadudu wasioumiza kutoka mkoa wa Arusha. Hawa ni wadudu waliopata ubatizo wa maji mengi, wadudu wasioumiza. Mpaka sasa hivi kuna kila mmoja anakwambia mimi na bodaboda wangu au na mdudu wangu. Ukisikia mtu anakwambia na mdudu wake, basi ujue ni bodaboda wa Arusha, bodaboda asiyeumiza. Asante sana bodaboda Arusha, kazi inaendelea. Arusha oye! Wadudu oye! Mei Mosi safi! Wafanyakazi juu! Asante sana. Naomba tuache msafara uweze kupita sasa. Naomba geti lile lifunguliwe, wadudu waweze kutoka. Geti lifunguliwe, wadudu waweze kutoka, ili baadaye tuweze kupisha msafara mwingine wa magari.
Asante.